Mtazamaji na mfuatiliaji wetu katika channel yetu Mafuraha TV, leo Nurul Hawa ndipo kituo tulichotia nanga, lakini safari inaendelea mpaka Pemba. Niko na Ukhti Mwatima. Maswali yangu mawili ambayo tayari kayajibu. La tatu litakuwa sio swali bali ni ombi, aweze kusema chochote ili tuweze kusikia nini anawahusia ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam popote pale walipo, kwa sababu yeye ni mwalimu. Mwalimu kazi yake kuu ni kufuata nyendo alizoelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nazo ni kuwapa watu nasaha, kuwaelekeza yaliyo na faida duniani na akhera. Miongoni mwa faida tumesikia dhikri zilizopigwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawataka watu wamtaje sana yeye. Ukhti Mwatima, jambo ni lako, wakati huu ni wa kwako. Nini unasema watu wakusikilize? Karibu sana.
Shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndugu watazamaji, ndugu Waislamu, kwa mara nyingine tena assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya salamu hiyo, inshallah mimi leo nitahusia wasia mdogo ama nitazungumza mada kwa ufupi inayozungumzia habari ya siku ya Kiyama. Kwani hakika siku hii ya Kiyama ni siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ataiamrisha ardhi, ardhi hiyo itoe kila kilichomo ndani ya ardhi hiyo. Kwa kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, idha zulzilatil ardu zilzalaha, wakati itakapotetemeshwa ardhi kwa mtetemeko wake huo, wa akhrajatil ardu athqalaha, na itatoa ardhi mizigo yake. Wa qala al-insan, na atasema mwanadamu wa kikafiri, ma laha, ina nini leo ardhi? Na atasema maneno hayo kwa sababu ardhi itatikishika katika mtikishiko uliokuwa mkubwa, mtikishiko ambao haujawahi kutokezea hapa duniani, mtikisiko ambao wanadamu lazima tuushangae kwa sababu hatujapatapo kuona mtikisiko huo. Hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala ataamrisha ardhi hiyo itoe kilichomo humo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, fa idhahum qiyamu yanzurun, tahamaki wao ghafla wamesimama wanaangalia. Yanzuruna ila samaa, muangalie wao. Bwana Mtume anasema watu wote wataangalia mbingu. Kadimarat, mbingu hizo zitakuwa tayari zimeshaimarishwa muimarisho mwingine. Wa ila al-ardh, na wakati huo Bwana Mtume anasema watu wote tutaangalia ardhi. Kad badalat, hakika ardhi hiyo imeshabadilishwa, imeshaondoshwa katika muonekano huu tunauona, imeshawekwa katika muonekano mwingine. Na kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala tayari mwenyewe ndo maandalizi yake aliyoandaa kwa ajili ya siku hiyo ya Kiyama, kwa ajili ya kuwasimamisha waja katika viwanja hivyo. Na wallahi kuna wengine watakaposimamishwa hapo, kila mmoja atakuwa na adhabu yake kutokana na amali yake aliyoifanya. Na ndio maana tukaambiwa katika maisha yetu haya ya dunia tuishi hali ya kuwa tunamdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala asubuhi, mchana, jioni, lakini pia tunakisoma kitabu chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani ndugu zangu katika imani, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema zikeshahudhurishwa tu zile mizani, zikeshahudhurishwa watu wote tupo katika uwanja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapo atanadi na kusema, Ya Jibrail, e Jibril we, ya Jibrail, e Jibrail, aina safi Adam wa aina khalili Ibrahim wa aina kalimi Musa wa aina ruhi Isa wa aina habibi Muhammad sallallahu. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, ya Jibrail, e Jibril we, aina safi Adam, yuko wapi mtakatifu wangu Adam? Wa aina khalili Ibrahim, na yuko wapi kipenzi changu Ibrahim? Wa aina kalimi Musa, na yuko wapi kipenzi changu Musa, mzungumzaji wangu Musa? Wa aina habibi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yuko wapi kipenzi changu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ili waje hapa waambie wasimame pembezoni mwa mizani. Sasa tunataka kuwahesabu viumbe. Mwenyezi Mungu atujalie hesabu nyepesi. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani ya Kiislamu, hapo Allah subhanahu wa ta'ala ataendelea kunadi na kusema, ya Ridwan, e Ridwan we, iftahu abwabul janna, Ridwani fungua milango ya pepo. Wa ya Malik, na ewe Maliki we, iftahu abwabun nar, fungua milango ya moto. Wallahi Ridwan kama alivyoambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala akafungua milango ya pepo, hapo atakwenda kuifungua milango hiyo. Na Maliki naye kama alivyoambiwa aifungue milango ya moto, basi hapo atakwenda kufungua milango ya moto. Na watakuja malaika wa rehma. Malaika hao wa rehma watakuja na funguo za kufungulia pepo, lakini watakuja na malaika wa adhabu. Malaika hao watakuja na minyororo kwa ajili ya maandalizi ya kuzongwazongwa minyororo hiyo, wale ambao walioishi katika maisha yao hapa duniani wakawa wao wanamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo tukitizama maisha yetu, tumezama katika mambo ya starehe za kidunia. Leo tukitizama katika maisha yetu, tuko mbali na taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tukitizama katika maisha yetu, kama hivi tulivyoambiwa kwamba twarika zinapigwa vita sana, sijui hata kwa sababu gani. Kwa sababu twarika ni njia njema, twarika ni njia ambayo ya kumdhukuru Mungu sana, twarika ni njia ambayo ya kusoma Qur'ani sana. Lakini haya yote leo watu hatuyafanyi, tunashughulikia yale ambayo yalikuwa hayatuhusu, mambo ya kidunia. Haya ndugu zangu, siku ya Kiyama yatakuja kutupelekea pabaya. Haya ndugu zangu, siku ya Kiyama yatakuja kutupelekea katika majuto ambayo hayatatusaidia chochote. Kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, iogopeni siku ambayo atakayozungumza dhalimu, atakayeuma kidole dhalimu, na akasema ya wailata, najuta mie, laitani lam attakhidhu fulanan khalila, najuta mie lau kama huyu fulani nisingelifanya kuwa ni kipenzi. Laqad adallani ani dhikri, hakika amenipoteza mimi nikaepukana na utajo ambao nimeamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wallahi siku hiyo majuto yake hayatomsaidia chochote. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani ya Kiislamu, baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawahesabu viumbe. Akishawahesabu viumbe, kuna wengine watapewa vitabu vyao kwa mkono wa kulia. Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao. Wale ambao watakaopewa vitabu vyao kwa mkono wa kulia watakuwa na furaha kubwa mbele ya Allah, na wataita jamaa zao ili wakasome kitabu kile, na wataingia katika pepo ya Allah kwa amani kabisa. Lakini wale ambao watakaokuwa wao watahesabiwa hesabu la kuwa ngumu, watasikitika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na watatamani mauti hayatokezee tena kwa mara ya pili, lakini wallahi mauti hayatowatokezea tena. Na baada ya hapo wanachukuliwa minyororo ile, inachukuliwa na pingu zile, wanaingizwa nazo watu hawa, wanapelekewa katika Jahannam. Wanaudhu billahi rabbi.
Kwa hiyo ndugu Waislamu, lengo la kutoa nasaha hii, tunatakiwa katika maisha yetu ya dunia tuishi hali ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuishi hali ya kumhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tupoteze muda wetu ama tuweke muda wetu kwa ajili ya kufanya mambo ya khairati, lakini tusipoteze muda wetu kwa ajili ya kufanya mambo ambayo yasiyomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi tutakuja kuangamia, kwani Mungu anasema wala takunu kalladhina nasullaha fa ansahum anfusahum, msiwe kama wale ambao walimsahau Mwenyezi Mungu na wao wakazisahau nafsi zao. Lakini Allah akasema, enyi waumini, tangulizeni mazuri kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidini kutanguliza mazuri kwa ajili ya kesho, wala tusikae tukaharamisha mambo aliyokuwa mwenyewe Mwenyezi Mungu hajaharamisha, wala tusikae tukaharamisha mambo aliyokuwa mwenyewe Mwenyezi Mungu hajahalalisha, ili kwamba tupate kufuzu tutakapoondoka hapa duniani kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah Taala, kwa nasaha zangu hizo chache, wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukhti Mwatima, tunakushukuru sana na nasaha zako ni njema. Mungu akubariki. Alijalie darasa hili kuwa na darasa lenye kuwasha nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka siku ya Kiyama. Na sisi tunaendelea kulipenda darasa hili, kila tukiingia tunakuta mambo ambayo yana faida katika ulimwengu, yana faida akhera, nayo ni mambo ya kumdhikiri Allah subhanahu wa ta'ala. Twarika itasauliwa kama itakuwa wenye twarika na wao hawakubali, wamekubali kuiacha, itasauliwa. Lakini kama hawakubali kuiacha, naamini tutaendelea kuwa nayo. Twarika ni njia kama alivyosema Ukhti Mwatima, na mimi siongezi chochote. Njia ya wapi? Tutakuja kuonana siku nyingine, tutamuuliza ni njia ya kuelekea wapi. Wala afwa minkum, tukutane tena katika vipindi vijavyo.